Hamjambo na wasalimu nyote katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Mimi niko mzima buheri wa afya na ninamshukuru Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba ategemeaye mwanadamu amelaaniwa. Kwa nini kasema hivyo? Mara mingi tunasema kwamba mimi ninamtumania Mungu, mimi ninamtegemea Mungu, ihali katika mawazo yako haumtegemei Mungu wala haumtumanii Mungu. Unakuta kuna wakati fulani unahitaji kitu ya dharura sana, yaani hicho kitu ni cha dharura ambacho kama huwezi kukipata unashindwa utapata usaidizi kutoka wapi. Kwa hivyo utapata ya kwamba unafanya uamuzi wa kupata usaidizi katika mkono wa mwanadamu. Ni kweli wanadamu ndio watakao kusaidia, lakini kabla kufikiria kwamba mimi nitasaidiwa na mwanadamu mwenzio ama mwenzangu, je, unapatianga Mungu mawazo yako? Unamhusisha Mungu katika mipango zako? Hilo ni swali ambalo unapaswa kujiuliza sana. Ninapoongea maneno haya, ninaongea maneno ambayo ninayapitia na zinakuwa mafunzo, zinakuwa funzo katika maisha yangu. Mara mingi nimejikuta kwamba mimi kuna baadhi ya vitu ambavyo ninakaa katika kumtegemea mwingine kunisaidia, mwingine kunifanya sijui, lakini si vyema kumtegemea mwanadamu. Mwanadamu ni mwanadamu tu. Mwanadamu ni mwanadamu tu. Jifunze sana, jifunze sana kumtegemea Mungu. Ndiyo watu wanasema hata nikimtegemea Mungu, kwani ataniletea ninachohitaji kwa mikono? Ndiyo, atakuletea kwa njia gani? Atamtumia mtu mwingine wakati ambapo mwanzo ukijifunza kumtegemea kwa lile jambo mwanzo, Mungu atakujibu. Kwa hiyo jifunze sana kumtegemea Mungu. Usitegemee mwanadamu. Mwanadamu atakuangusha. Mwanadamu atakusaidia. Mwanadamu atakaa kana kwamba anakusaidia sana, lakini wakati ambapo anarudi kuongea jinsi ambavyo amekusaidia, itakuwa aibu kwa maisha yako. Ungejifunza tu kumtegemea Mungu. Ungejifunza tu kumtumania Mungu. Usiseme pasipokuwa na fulani mimi siwezi kuendelea. Utaendelea. Pasipokuwa na fulani mimi siwezi kukaa sehemu fulani. Utakaa kwa neema ya Mungu. Asanteni sana, lakini jifunze kumtegemea Mungu tu. Naye Mungu atafanya wale watu kukusaidia. Sasa ni Mungu atafanya watu kukusaidia. Lakini wakati ambapo unafikiria kwa mawazo yako jinsi ya kujisaidia, utaanguka. Hautafaulu. Mambo yako hayatakuwa sawa. Mungu atusaidie sana, sana, sana.